Yesu apewe sifa. Tunaendelea na masomo yetu kuhusiana na katiba na kanuni zinazosimamia uongozi na utawala ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania, na leo tutaangalia kanuni za utii na mfumo wa uwajibikaji ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania. Kama ambavyo tulitazama katika somo lililopita, tuliangalia muundo wa kanisa ambapo juu tunakuta kuna chombo kikuu cha maamuzi ambayo ni sinodi takatifu ya Kanisa Anglikana Tanzania, ni sinodi ya jimbo. Na hii sinodi inaundwa na madayosisi yote. Kwa sasa tuna dayosisi 28 na sinodi ina nyumba tatu, yani nyumba ya maaskofu, lakini kuna nyumba ya wahudumu ambayo wahudumu ni makasisi au mapadri pamoja na mashemasi, lakini pia kuna nyumba ya walei, na walei inajumuisha pia wainjilisti, makatekisti, lay leaders pamoja na Wakristo. Tunapotazama chombo hiko cha juu cha sinodi ambacho ndo kina maamuzi ya mwisho ya kiimani, ndani yake pia kuna kamati mbalimbali, lakini pia kuna halmashauri ya kudumu. Halmashauri ya kudumu ni kama kamati tendaji ya sinodi takatifu ya Kanisa Anglikana Tanzania. Nayo pia inaundwa na maaskofu, lakini ina wawakilishi kutoka vyama mbalimbali, lakini inahusisha pia wawakilishi kutoka katika diocese. Lakini pia kuna msajili, kuna katibu mkuu, kuna mwazini, kuna makamu wa askofu mkuu na askofu mkuu mwenyewe kama mwenyekiti. Tutakuja kuona baadaye, lakini leo nitaka tutafakari pia kwa kina kanuni za utii na mfumo wa uwajibikaji ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania. Ukiondoa swala la uongozi na utawala, jambo ambalo ni la msingi sana ambalo linagusa pia maslahi mapana ya utendaji ndani ya kanisa ni swala la namna ya kuwapata watu wanaoingia kwenye nafasi mbalimbali ya uongozi ndani ya kanisa. Hapa tunaangalia viongozi wa kiroho, yani askofu, wahudumu, lakini pia wale watendakazi kama wainjilisti, lay leaders, makatekisti, lakini pia wazee wa kanisa wanaitwa wazee, lakini kwa maana muundo wanaitwa kamati za uongozi ndani ya kanisa. Halmashauri inawezekana kawa ya mtaa, ya kigango au ya sharika au kanisa dogo au sinagogi katika eneo husika. Kuna mfumo ambao umewekwa namna ya kuwapata hao watu na namna ambavyo wanaweza kuwajibika. Na juu ya mfumo huu unakuta kuna askofu mkuu, kuna maaskofu, yani nyumba ya maaskofu, lakini pia kuna maafisa kwa ngazi ya jimbo. Lakini katika ngazi ya dayosisi kuna askofu. Askofu amepewa dhamana ya kuwaingiza wahudumu kwenye huduma kupitia utaratibu wa kuamuru wahudumu, yani kuamuru makasisi, lakini kuamuru pia mashemasi, lakini pia kupitia vyombo vyake ana mamlaka ya kuidhinisha uteuzi wa makatekisti, uteuzi wa lay leaders, lakini pia uteuzi wa wanaoitwa wainjilisti au walei katika huduma. Na kiutaratibu viongozi ndani ya dayosisi ambao wanashughulika katika madaraja mbalimbali ikiwemo daraja takatifu ambalo nisema wakati tulipoanza kwamba daraja takatifu linahusisha wahudumu pamoja na maaskofu. Siku ya kuamriwa kwao, kabla ya kuamriwa kunakuwa na utaratibu wa mafunzo, lakini siku ya kuamriwa kwao kuingia katika daraja, mashemasi pamoja na makasisi, lakini pia na maaskofu. Maaskofu wanawatawazwa au wanawekwa wakfu, wanapaswa kula viapo vya utii, yani wanakula yamini mbele ya uongozi mkuu wa kanisa. Askofu anakula kiapo cha utii mbele ya askofu mkuu ambacho kinasimamiwa na msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, lakini kile kiapo ni cha askofu mkuu. Kwa wanakula viapo vitatu, tutakuja kuona huko mbele. Kiapo cha kwanza cha utii kwa askofu mkuu, lakini kiapo cha pili kiapo cha utii kwa katiba ya kanisa, yani katiba ya jimbo la Kanisa Anglikana Tanzania, lakini kiapo cha tatu ni kiapo cha utii kwa diocese, katiba ya diocese ya kwake ambayo anawekwa kitini. Alafu kwa makasisi au mashemasi kunakuwa na kiapo kinachohusu utii kwa askofu, lakini utii kwa katiba ya dayosisi husika.
Vifungu ndani ya katiba ya dayosisi vimeweka wazi namna ya utaratibu wa kusimamia kupata wahudumu, yani kupata makasisi na kupata mashemasi na askofu wa dayosisi pia. Na yeye anatoa tamko la kumtii askofu mkuu kama kiongozi wake kulingana na desturi na miongozo mbalimbali ya kanisa. Pia vipo viapo katika katiba za dayosisi zinazozungumzia utaratibu wa viapo vya makasisi na mashemasi. Wahudumu hawa wanapoingia kwenye nafasi zao, yani madarakani au kwenye nyadhifa za uongozi wa kiroho, kwanza wanakubali kupitia hati maalum kwamba watatumika katika dayosisi husika chini ya sheria, kanuni na taratibu za kanisa, ikiwa ni pamoja sasa na kutoa hicho kiapo ambacho kinasimamiwa na msajili wa dayosisi husika ambaye anaitwa naibu msajili kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, na wanasimama mbele ya askofu wa dayosisi husika. Makasisi na mashemasi katika kutoa kiapo chao cha utii ni baada ya kuamriwa, kuwekewa mikono, kuamriwa kuingia kwenye huduma. Kifungu cha 17 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970 kimeweka wazi utaratibu ambao unapaswa kutumika kabla ya kuwekwa wakfu kwa askofu wa dayosisi. Kwanza ni lazima huyu askofu wa dayosisi awe amechaguliwa na uongozi mzima wa kanisa, yani naanza kwenye dayosisi yake, alafu anakuja kuidhinishwa kwenye jimbo, yani ule mchakato wa kuleta majina, mapendekezo ya majina, alafu majina yanaletwa kwenye nyumba ya maaskofu na nyumba ya maaskofu inapitisha. Na askofu sasa anapokuja kuwekwa wakfu, maanake anasimama mbele ya askofu mkuu na kuwa pia na msajili pamoja na katibu mkuu, anakula kile kiapo cha utii kwa katiba ya jimbo, lakini kwa askofu mkuu, lakini pia na katiba ya dayosisi. Kiapo cha utii kinaandaliwa katika mfumo ambao anaweza kusoma, na mfumo huu unaweka masharti kwanza ya kutambua nyadhifa zake, lakini pili kukiri kwamba ameingia katika huduma ya Kanisa Anglikana Tanzania kama askofu wa dayosisi fulani, na hivyo atalazimika kumtii askofu mkuu pamoja na maaskofu watakaofuata, lakini pia anatamka kwamba ataheshimu katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, lakini na kuitii pia katiba ya dayosisi anayoenda kuisimamia. Msingi wa utii huu umejengwa katika kanuni ya apostolic succession, kwa maana ya kwamba yeye anapoingia kwamba kuna mnyororo wa watu ambao walimtangulia, viongozi waliomtangulia, ambao pia ana mandate, ana nini, ana wajibu wa kuwatii huko nyuma. Kwa hiyo mfumo huu wa nidhamu ndani ya kanisa kama nilivyosema umejengwa katika misingi hiyo ya kikatiba, na kwamba mashemasi, makasisi na wale wote wenye wajibu wa kutoa huduma takatifu wanapaswa kutii na kuheshimu mfumo uliowekwa ndani ya kanisa. Kumheshimu askofu wa dayosisi, kuheshimu uongozi wa dayosisi, lakini kuheshimu pia uongozi wa kanisa, yani katika ngazi ya jimbo. Kiutaratibu kikatiba, kumtii askofu mkuu, kutii katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na kutii katiba ya dayosisi ni matakwa yaliyowekwa kikatiba, kwa maana ya kwamba katiba za dayosisi kama nilivyosema siku za kwanza ni kwamba hazijasajiliwa, iliyosajiliwa imesajiliwa katiba ya jimbo. Kwa hiyo askofu wa dayosisi anatambulika kutoka kwenye katiba ya jimbo. Kwa hiyo zile katiba za dayosisi zinampa mamlaka au majukumu au madaraka ya kutekeleza yale yote ambayo yako kwenye dayosisi, lakini kama askofu ndani ya kanisa Anglikana Tanzania. Na kwa kuzingatia kiapo cha utii, tafsiri yake ni nini? Ukikiuka kiapo kuna adhabu au mifumo ya uwajibikaji ambao umewekwa ndani ya katiba. Mfumo wa uwajibikaji ndani ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania unaendana na misingi ya kuweka nidhamu ambayo iko katika mahali pengine hata katika mifumo ya ajira, kwamba inatambua kuwepo kwa kosa, alafu inatambua pia kwamba ukitenda kosa basi unastahili kupata adhabu au kupata kitu ambacho kinakuwajibisha kwenye lile kosa. Kwa mfano, Kanisa Anglikana Tanzania aliruhusu mtu yeyote kutoa huduma katika nafasi ya shemasi au kasisi pasipokuwa na leseni. Kwa hiyo ni kosa kisheria kwa kasisi au shemasi kutoa huduma mahali popote pale, hata kama amewekwa wakfu, pasipokuwa na kibali au leseni ya askofu husika. Baadhi ya katiba, kwa mfano kifungu cha 34 cha katiba ya Dayosisi ya Ruvuma ya mwaka 1991 inazuia mhudumu kutoa huduma pasipo ridhaa ya maandishi ya askofu. Aidha, katiba inabainisha kuwa ni kosa kwa mhudumu kutoa huduma popote pasipo leseni. Katiba pia inaweka wazi utaratibu wa mhudumu kukata rufaa kupinga uamuzi wa askofu iwapo itatokea kwamba hajaridhika na labda maelekezo au hajaridhika na uamuzi wa yeye askofu kutokumpa leseni. Askofu pia amewekewa utaratibu wa namna na yeye wa kukata rufaa kupinga maamuzi yoyote yatakayotolewa dhidi yake, na utaratibu wa kukata rufaa unakwenda mpaka kwenye nyumba ya maaskofu au askofu mkuu. Maadili ya wahudumu na maaskofu katika katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania yamewekewa msingi wa kutambua kwamba mtu anapoingia kwenye huduma takatifu ana sifa fulani ambazo zimeainishwa pia kwenye katiba. Na sifa hizi zinaendana pia, kwa mfano maaskofu wanaendana na kuchaguliwa kuwa maaskofu katika dayosisi husika. Kwa hiyo sifa hizi zinazingatiwa sana katika kuangalia pia kama kuna ukiukwaji wa masharti au taratibu au maadili yoyote yale yanayofanywa na mhudumu au askofu. Katika katiba pia kuna masharti yamewekwa ya maadili kwa wahudumu. Maadili hayo yanaambatana na wito wao, na hakuna mhudumu ambaye anaingizwa katika daraja takatifu pasipo kula kiapo. Katiba ya Ruvuma kama tulivyosema imewekwa utaratibu huu pia katika kifungu cha 35 cha katiba hiyo. Kiapo hicho kinahusisha kumtii askofu wake dayosisi husika na pia kuheshimu katiba ya dayosisi husika katika mambo yote yaliyo haki. Maadili ndani ya katiba, kwa mfano katika dayosisi ya Zanzibar kifungu cha 13(1) na mabano A kinaeleza kuwa askofu anaweza kushtakiwa mbele ya halmashauri ya makasisi, yani Cathedral Chapter, katika mambo yanayohusu imani au mwenendo ya maisha yake iwapo mashtaka hayo yataletwa na Wakristo wenye sifa njema wasiopungua watano. Hapa jambo la kuzingatiwa sana hapa, sifa njema. Sifa njema ni zipi? Moja, awe ni Mwanglikana ambaye anatambuliwa kwa mujibu wa taratibu ndani ya kanisa, ikiwemo kushiriki, awe ni mshirika au mshiriki wa sakramenti mbalimbali ndani ya kanisa, lakini pia atambuliwe kwa maana ya kwamba awe anahudhuria ibada mbalimbali, lakini atambuliwe kwa maana ya kwamba awe anatambulika ndani ya uongozi wa